Mikakati ya kueneza amani msimu huu wa kisiasa. Mashirika hayo yametaka Wakenya kujiepusha na matamshi ya uchochezi yanayozua hofu. Aidha, wametaka wazazi kuwa mstari wa mbele kuhamasisha watoto wao kuhusu umuhimu wa kudumisha amani. Warsha hiyo inalenga vitengo mbalimbali vya serikali kama idara ya polisi, tume huru ya mipaka na uchaguzi pamoja na tume ya maridhiano na uwiano.
Piga nduru ovyo ovyo.
That are put there. If somebody puts a post that watu wenye wanazua rabsha na vurugu wakati wa uchaguzi ni vijana wetu, ni waume wetu, ni mandugu zetu na pia ni marafiki zetu. Kwa hivyo kama wamama wa hii kaunti wa Uasin Gishu tumeamua ya kwamba leo na hata going forward tukue kwa mstari wa mbele kwa kuongea, kukashifu na kuelimishana na watoto wetu jinsi ya kuzuia vurugu na pia kuto participate kwenye vitu kama hivyo.
Na siku ya leo tumewahamasisha kuhusu Women Peace and Security. Hiyo ni wakati usalama wa mama na jinsia tofauti, kwa sababu wakati wa uchaguzi ama wakati wa furugu, wamama na watoto huwa wanaathirika zaidi.
Sasa tutaweza kushikana mikono kama washikadau tofauti tofauti ili tuweze kupigana na hizi vita ambazo zinaweza ama hizi changamoto ambazo zitatokea wakati wa siasa ama zinaweza tokea wakati wa siasa, kwa sababu kile ambayo tunahitaji kama raia ni amani.